Simba inatupa raha, Simba inaburudisha, Simba ndo chuo cha raha kinachotufaidisha, Simba haina karaha inayotukelekesha, Simba ya kocha Fadlu yani inatupa raha. Limechezwa pira biriani, tumekula na tumeshiba, Namungo kapigikeni kama kipigo cha baba.
Bwana, naona burudani mpaka ukaona bora utunge mashairi.
Bora nitunge mashairi.
Shairi mwanangu, shairi zuri.
Sana
Zuri sana baba, hongera, hongera, hongera.
Labda
Kama naona upande wa huku kuna mtunzi mashairi, upande wa huku kuna mtunzi mashairi.
Yupo. Kama ubaya ubwela tayari tushauonyesha, Namungo ameshalala goli tatu za watosha. Hii Simba ni balaa tena inaburudisha, Namungo kala goli tatu na ushindi tumeupata. Limepigwa mpira biriani tumekula na tumeshiba, Namungo kapigikeni kama kipigo cha baba. Hii Simba iacheni yazidi tupa mahaba, Namungo kala goli tatu na ushindi tumeupata. Tuliinua mikono kwa Mola wetu jalia, akaiona mikono dua ametujalia. Ushindi tumepata mno, sasa tunashangilia. Mungu kakubali dua, ushindi tumeupata.
Bwana, kipi hasa ambacho kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Nimefurahi sana kumuona Debora Fernandez, lakini pia nimefurahi sana kumuona Shomari Kapombe akipiga goli. Beki kama beki anapiga goli.
Tumeona katika baada ya dabi malalamiko makubwa yalikuwa ni mwamuzi. Leo kwa namna gani mwamuzi amekufurahisha katika mchezo wa leo?
Swala la uamuzi hili halijazungumziwa kwenye dabi tu ya Simba na Yanga. Hili waamuzi wanafanya makosa katika michezo mingi, na kila mchezo unaochezwa lazima waamuzi wazungumziwe. Kwa hiyo swala la waamuzi bado wanabidi wajirekebishe, wanafanya makosa mengi sana.
Sawa sawa. Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kudra Mshairi.
Kudra Mshairi.
Mshairi.
Huko kuna unamfahamu Famau?
Namfahamu sana Famau. Famau ni mwanangu sana, namfahamu sana.
Mwanao? Sasa naona kuna bato inaongezeka sasa.
Inaongezeka.
Unaona kabisa unakwenda kumchallenge.
Naenda kumchallenge mwenyewe ananijua. Mwenyewe ananijua.
Kumbe ndo ticha yake.
Ananijua.
Wewe mwalimu wake unamfahamu Famau?
Huyu ndo mwalimu wake, huyu ndugu yangu ndo mwalimu wake.
Sasa mlimficha wapi mwalimu huyu, mwalimu wa Famau?
Huyu alikuwa anamficha kutokana na mawe atakawe juu, huyu bwana asionekane. Sasa huyu bwana akanitafuta akamwambia ndugu yangu na mazingira haya haya, nikamwambia tuondoke ukaoneshe kipaji chako. Na leo kweli amekuja hapa anaonesha kipaji chake. Na ana kipaji kweli kweli. Ana madini kweli kweli. Ni mtu wa maana kweli kweli. Sio mtu wa masiara.
Unaamini kwamba anakwenda kuongeza kitu katika swala zima la ushabiki upande wa Simba?
Sio kuongeza kitu. Huyu nilimwambia ni mtu wa maana kweli kweli na ni mtu muhimu. Kwa sababu ana vitu. Mimi ndio nakaa naye karibu, ana vitu vingi sana. Yeah.
Wewe mchezo wa leo matokeo leo umeyapokeaje?
Matokeo leo nimepokea kwa furaha. Furaha mzuri sana kwa sababu goli 3 na pointi 3. Ila kwa mimi binafsi naomba viongozi na benchi ya ufundi walifanyia kazi swala hili. Wachezaji wakipata goli huwa wanaridhika. Yaani kitendo cha kupata goli tu tayari miili yao inapooza. Nataka yani mchezaji akipata goli, mpinzani na defense, tafuta namna ya kufunga mpinzani, isiwe pasi nyingi sana zitakuwa nyuma. Tunapoteza muda. Mpinzani ukishaona mpinzani kashalegea, ana defense, mpelekee moto hata kama umeshinda goli 10. Sogeza moto kweli kweli. Yaani usifanye masiala, kwa sababu ukifanya masiala mwisho wa siku anaamka kama shinda goli 2 au 1, anachomoa ndo kama kosi yale. Anachomoa dakika, ukiangalia dakika 90 dakika ngapi, mpira umekwisha, tunatoka hapa patulo.
Sawa sawa. Shukrani sana ndugu.
Pamoja.
Sawa sawa.
Pamoja sana.